J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Turudi kwenye Simba yako, Simba Sports Club sasa. Uko nafasi ya kwanza, wana Simba mnasema ubaya ubwela umerejea. Unaona mbio za ubingwa japokuwa ligi ni mapema sana.
Kwa kweli ligi ni mapema na vijiti tunapokezana, huyu anaongoza, huyu anaongoza. Kwangu mimi Simba ipo kwenye position nzuri, Yanga ipo kwenye position nzuri. Difference ya pointi moja kwangu mimi kama mwanamichezo, sio mnazi, sioni kwamba yani mashindano ya kukimbilia ubingwa yani ni kila mtu akaze buti ndio akachukue kombe, ambaye atalegea tu tayari. Lakini nashukuru kwamba kuona timu kubwa zinaachana gepu dogo mno, na ndo raha, ndo mimi napenda nishuhudie mchezo mzuri sasa.
Sawa, unazungumzia top 4 pale.
Top 4 pale tutashuhudia mpira wa Tanzania sasa, sio mtu gepu 7 8. Kwa hiyo mtu anacheza kwa kurelax tu. Hii pointi moja, pointi mbili, yoyote ina maana ana uwezo wa kuchukua kombe, kwa sababu nakumbuka miaka ya nyuma hapa da Yanga African alimuongoza Simba pointi 2 mpaka mechi ya mwisho pointi 2 Yanga anazo kibindoni. Ile pointi 2 kule akaenda akatoa sare, Simba akawin. Maana yake Simba akachukua kombe. Mechi ya mwisho ndo anatambulika mshindi ni nani. Kwa hiyo naamini kwamba ushindani huo ndo ushindani wa timu zilizokomaa, soka lililokomaa. Sio mtu anaacho tu mapointi kibao. Sasa hiyo Yanga amesajili wachezaji wa nje, Simba amesajili wachezaji wa nje, Singida amesajili nje. Yaani siku hizi karibu Tanzania kwa sababu tumeng'aa mpaka timu za Uswahilini, timu ya 16 ina wachezaji wa kigeni. Yaani timu ya 16 ina wachezaji wa kigeni wa kimataifa. Kwa maana hiyo soka la Tanzania lipo juu.
Sasa kuna mashabiki wenzako wa Simba wanaamini kufanya maboresho kwenye benchi la Yanga, kocha mkuu, msaidizi wake, kwamba lazima watapoteana msimu huu. Wewe unaamini kwenye hilo?
Mimi kwa kweli bado mimi siwezi kuamini kwa sababu waliopo ndani ya management ya Yanga ni wanamichezo waliokomaa, sio umri uliokomaa, waliokomaa kimchezo, kisoka, na wana mbinu mbalimbali kama wanasoka. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna kupotea. Yaani ni nani tu. Na da Yanga African niseme ina, kwa sababu bahati pekee tena ilionayo ndani ya Yanga kuna utulivu mkubwa ndani ya management. Yaani kwenye management kunapo yumba na huku chini kuna yumba. Simba tulisheki kwa ajili management ilikuwa vipande vipande. Kwa hiyo lakini ikitulia kama ilivyotulia, yaani Simba na Yanga sasa hivi zimeshikiliwa. Kwa hiyo na wataalamu na watu ambao wanaweza wakawaambia wenzao jamani twende hivi, na wakaenda. Simba Yanga. Kwa mfano Mohamed Dewji, nani anaenda kumtikisa pale ndani ya Simba? Kwa hiyo tupo salama, tupo kwenye mikono salama. Da Yanga African, nani anaenda kumtikisa nani engineer? Nani? Hakuna. Maana yake ipo mikono salama. Kwa hiyo management ile ikikaa ikisema tuna point yule aje atuokoe hapa, tuende tukafanya mambo makubwa, wanaweza. Kwa sababu hakuna upinzani ndani. Unajua ndani ya nyumba kukiwa na upinzani shekhe, vijana, ndani ya nyumba wewe na mke wako kukawa na mitikisiko, au mke na mume kuna mtikisiko, Maendeleo hapo kuyapata wewe utachimba, utachimba, kutachimbika. Utakuwa unaziona mbali tu yale uliotafuta. Kwa hiyo hao watu kuna utulivu pale kwenye timu hizi, tunaamini kwamba zitafika mbali.
Sasa Young Africans kuna kocha mpya, tukimalizia kwa hilo walau kwa haraka. Kocha mpya, kuna baadhi ya wadau wanataka wamuone falsafa zake na mbinu yake kwenye mechi moja inayofuata ligi ya mabingwa barani Afrika tarehe 26 dhidi ya Al Hilal Omdurman. Wewe kama mdau wa soka unaona ni mechi ambayo ya kumjaribu kocha?
Kwa kweli mimi ni wasihi wana michezo ikiwepo wana Yanga, naomba kama wana michezo tusimpime kocha kwa mechi hii ya kesho kutwa. Tunaamini atatumia washauri wake, ataangalia ameangalia wachezaji wake mpaka leo wana viwango gani, tumpe nafasi. Naamini wakienda vijana sasa hivi, kocha nadhani kikubwa ni kuwapa ari wachezaji tu, ni kuwapa ari tu, ujuzi, kuwapa ujuzi kwa sasa kwa kweli namuona si muda sahihi, bado achukue mwezi, miezi miwili, tunaanza sasa kumuona coach mpya anaitengeneza timu na anawapandisha viwango wale wachezaji alioona wamekuwa weak, kwa hiyo anawapandisha. Kwa hiyo mi naamini kwamba tuende na kuwapa ari wachezaji wetu wale wa Young African, na si kwenda kumpima coach kwamba anafanya nini. Hawezi, amekaa na wachezaji sijui hata wiki mbili bado. Kwa hiyo tunaendaje kumpima? Tukampe ari kocha, tukawape ari wachezaji wafanye kazi zao, kwa sababu pale hivi Chama unaenda kumfundisha jinsi ya kucheza, Aziz Ki unamfundisha jinsi ya kucheza, kipa Spider, tunamwita Spider, unampima kipa bora, kipa katika makipa watatu bora Afrika yumo,
Simba wenzako hataki kusikia maneno.
unaenda kumpima. Kwani mpira unachezwa chumbani? Mpira si ulikuwa unachezwa hadharani? Tunaangalia AFCON jamani. DRC alikuwepo golini, tunaangalia anawakilisha nchi yake. Alimtoa yule kipa anaye daka Ulaya, yeye akawa anaaminiwa na kocha wa nchi yake. Leo unaenda kumfundisha Diarra jinsi ya kunani, wakati kesho kutwa tu akimaliza mpira anakuwa kocha. Anakuwa kocha yule, anakuwa kocha. Angalia anavyoipanga timu. Yaani kwa nini mzuri mpe maua yake, anavyopanga wachezaji, anavyoweza kuichezesha timu. Hii Diarra unataka akafundishwe jinsi ya kukaa golini? Tunaamini Diarra ni kumpa ari na motisha, ikibidi anaenda kufanya kazi. Mtu anatoka kwao mapumzikoni, anakuja anashuka airport, anaenda dakika 10, anaingia uwanjani, anacheza tena game kubwa ya upinzani, anacheza na Simba Sports Club nadhani. Hebu angalia kocha huyo unaenda kumfundisha nini? Naamini kwamba si muda wa kwenda kumpima coach, ni muda wa kwenda kuwapa wachezaji wa Young African, kuwapa morali. Mimi Yanga akifungwa na timu za nje naumia, kwa sababu iliyofungwa ni timu ya vijana wa Tanzania, ni timu iliyosajiliwa Tanzania.
Ila akifungwa na Tabora.
Akifungwa na Tabora mimi inabidi mimi nimshtumu, niendelee kumng'onga na kuendelea kunani, kwa sababu yeye mimi kwanza ina maana akipigwa mimi nataka nivuke mbele kama Simba. Kwa hiyo pale mimi nafurahia. Nafurahia. Asante sana.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town.
Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi? Sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup. Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.